Msanii maarufu nchini Tanzania anayeitwa Shamsa Ford ameeleza jinsi ambavyo anashangazwa na vijana wa shule ambao wanamiliki na kutumia simu zenye thamani ya mamilioni katika siku za hivi karibuni. Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, amebainisha kwamba ni ajabu sana kuona kijana mdogo wa shule anamiliki na kutumia simu ya shilingi milioni 3 za Kitanzania, sababu umri wao haulingani na wanachokifanya. Na ameongeza kuwa binafsi huwa anajiuliza maswali mengi hasa kuhusu njia ambazo wanatumia kuzipata simu za gharama kubwa, sababu muda mwingine anaweza kuwa mwanafunzi kutoka familia ya kawaida sana kiuchumi, lakini unakuta anamiliki simu ya gharama kubwa kweli kweli. Sasa Shamsa Ford anafafanua kuwa wengi umri walionao sio wa kufanya kazi za kujipatia kipato ambacho kinaweza kuwapa fursa ya kumiliki mamilioni ya pesa, suala ambalo lime kwenda kumuongezea hofu ya kuwaona wakihatarisha maisha yao. Anaandika kwenye Instagram, anasema huwa anajiuliza maswali mengi sana napomuona mwanafunzi au binti mdogo anatumia simu yenye thamani ya milioni 3. Huwa anajiuliza wanapata wapi hizo hela. Yaani unakuta msichana mdogo au mvulana mdogo hafanyi kazi, lakini mkononi ana simu yenye thamani ya shilingi milioni 3. Umeipata wapi? Anaandika Shamsa Ford kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mwigizaji Shamsa Ford anaendelea kwa kuwataka wanafunzi kuepuka tamaa ya kutaka kumiliki vitu vya thamani kubwa zaidi ambavyo haviendani na sehemu ya kipato ama kipato cha familia yao, huku wakiyaweka maisha yao katika hali ya hatari zaidi na kuharibu ndoto zao ambazo inawezekana siku za usoni watu wakaja wakalalamika kuhusiana na mazingira ambayo yanaonekana. Na anabainisha kwamba maisha ya kuiga mitandaoni kutoka kwa wanaowatazama yanaweza kuwapeleka katika hali ya kutaka kufanya mambo yaliyo nje ya uwezo wao, angali muda wa kuyatenda haijafika. Na anawakumbusha kuweka jitihada katika masomo yao ili waje wafaidi siku za usoni. Anaandika, wadogo zangu wa kiume na wa kike, tamaa mbaya, usikubali kuharibu usichana wako au uvulana wako kwa tamaa ya kupata vitu vizuri. Msipende kuiga kila mnachokiona kwa mitandao. Kama unasoma weka nguvu kwenye elimu, kuna muda wa kila kitu. Shamsa Ford ameandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Miongoni mwa watoto wa kike ambao wanatajwa kumiliki simu za gharama kubwa zaidi ili hali wao wakiwa na maisha ya shule ni pamoja na mtoto wa Kajala Frida Masanja kwa maana ya Paula, ambaye anamiliki iPhone ya macho matatu ambayo inatajwa kuwa ni thamani ya shilingi milioni 3 na kuendelea, kutokana na thamani ya fedha ambayo inahitaji kununuliwa katika siku za hivi karibuni. Lakini mtu mwingine ni Sonia Monalisa, ni mtoto wa mwigizaji pia Monalisa, naye ambaye anataja kumiliki simu ya gharama katika muktadha ambao unajaribu kuzungumziwa. Hawa wote ni bado wanafunzi in fact, na bado hawajawa na mazingira ya kuweza kupata kile kipato tegemezi kama ambavyo tumekuwa tukizoea kuweza kuona katika mazingira ya kawaida. So Shamsa Ford anaonekana kuweza kuwazungumzia au kuwa attack direct wale watoto ambao wanaonekana, na inawezekana pia hapa mtu ambaye anaweza akawa anaguswa na huu ujumbe ni Paula, Sonia wa Monalisa. Nadhani hao ni walengwa moja kwa moja sana katika mazingira ambayo anajaribu kuweza kuzungumzwa katika ujumbe ambao Shamsa Ford ameuzungumza kuelekeza kwa vijana na watoto ambao wanaonekana kuzungumzika. Ujumbe wa Shamsa Ford unaonyesha kuwa ameshashuhudia baadhi ya wanafunzi wakipoteza ndoto zao ambazo walikuwa wamepanga kutimiza kwenye maisha yao kutokana na kusukumwa na nguvu ya kutamani mambo makubwa kinyume na umri wao. Na inawezekana walifikia hadi hatua wao wakapoteza usichana wao, na kama wanaume wakapoteza wanaume wao, manake wakaenda kufanya mazingira ambayo yaliweza kuwahatarisha zaidi katika maisha ya kawaida, na hatimaye ikaingia dosari katika mazingira ambayo yanajaribu kuweza kupewa heshima na mazingira ya wazi kabisa. So wewe unazungumziaje hii tag? Unakubaliana na ujumbe wa Shamsa Ford kwa kiwango gani katika hiki ambacho amejaribu kukizungumza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Ni kama Shamsa Ford anaweka hadharani jambo ambalo anaonekana linamshangaza kwa wanafunzi wa kisasa ambao wanaonekana kumiliki vitu vya gharama kubwa sana, ilhali uhalisia wa maisha yao na familia zao hauendani kwenye kiwango kikubwa zaidi. Hebu chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Mpapuki.